T-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui.
Au sio mama mjengo?
Tomboy in love, moyo ushawaka. Tomboy in love.
Vya poa, ila unaonekana wewe ni hatari sana.
Ndo vitu vyangu.
Vitu vyako yeah.
Yaani
Mume subiri nione kama kweli ataenjoy.
Ndio maana mimi nikachagua kuona nilivyokuona tu nikaona bonge la mwanaume. Ndo vitu vyangu.
Kuna mimi ujue niko vizuri.
Basi leo nahisi nitapata kitu adimu kabisa, au unasemaje? Ah, kwa kweli leo nina bahati.
Amepatwa na nini huyu? Mbona sio kawaida yake? Na kwa nini apokee simu zangu?
Taratibu taratibu. Umelewa sana eh?
Hapa nipo vizuri, sijalewa kabisa.
Sasa leo usingizi utaupata mzuri kabisa, yani bila shaka. Turudi jirani, hebu tulia tuondoka.
Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda.
Umelewa sana. Leo
Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena.
Kweli wewe, kweli unanisukuma.
Ehe, vipi tena huyu?
Alisema anataka atoke akalee, maana ana mawazo sana. Kumbe nini? Muda wa kulala. Ah. Aya, pumzika nasi, pumzika mama. Pumzika. Lala utu.
Hebu mlaza.
Tulia.
Ah, Kina. Oh. Ah. Unaweza kwenda kulala tu.
Ah, siku mwema.
Yeah.
Ah. Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda.
Opomba.
Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo shawaka. Tomboy in love, hakuna njia ya kurudi. Tomboy in love, walisa nimeanguka. Mke wa boss.
Da, una balaa kiukweli, maana sijawahi kukutana na mwanaume wa hivi huko nyuma, maana siku kunihamisha huko, mara niko bara, mara niko pwani, njia zote umenipitisha, dereva unabaruza.
Asante kama umeenjoy. Sasa mimi wacha niende nyumbani.
Ah, mimi bado, au ndo kusema namaliza West.
Ah, mimi nipo vizuri. Nipo fiti.
Nilikupa moyo wangu, ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua. Maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka mimi nalia, moyo wangu umechoka. Marafiki wananiambia achana naye rafiki, lakini moyo hawezi kusikia.
Nimemaliza.
Unakataa maombi na kupenda, najua ni dhambi yangu.
Kwa hiyo hayo ndio maisha ambayo umeamua kuchagua mke wangu. Ndio. Unarudi usiku umelewa. Tena umelewa hujitambui kabisa. Ha?
I'm sorry baby.
Unajua nini mke wangu? Mimi nakupenda sana. Nakupenda sana tena zaidi ya ile neno nakupenda. Ila ni wewe unashindwa tu kusoma alama za nyakati. Kuna muda mume wako anakuwa niko na stress, siko sawa, kuna vitu vinanichanganya.
Napaswa kupata muda wa kutulia, ila wewe hilo jambo ulielewe. Pia unatakiwa kufahamu sasa hivi mume wangu yuko kipindi gani. Kuna kipindi cha furaha, kuna kipindi ambacho mtu anatamani kupata muda mwingi wa kutulia peke yake. Haijalishi kwamba sikupendi au kwa sababu namfanya vile sina labda hisia na wewe au sitaki kuwa muda na wewe. Hapana, penda.
Lakini babe, wewe hunipi muda kabisa wa kuwa karibu na wewe.
Kwa kama sikupi muda ndio umeamua kwanza kulewa, si ndio? Unatoka nje na mdada wa kazi unaenda kulewa, unarudi uko chakali, hujitambui, eh? Wewe kama unanidhalilisha, eh?
Baby, I'm sorry, haitajirudia tena.
Afu haya mazoea kuwa na karibu na mdada wa kazi ni kosa kubwa sana. Hivi fikiria jamii ya nje inanichukuliaje? Mke wa Brian anatoka na mdada wa kazi, unaenda baa, wanakunywa, wanalewa, wanarudi wako vile, jamii inanichukuliaje? Unatakiwa kuweka msimamo. Wewe ni bosi, wewe ni mdada wa kazi, anatakiwa kuheshimu. Eh? Acha kabisa mazoea naye. Siwezi kuruhusu uwe na ukaribu na Tina ikiwa tayari nina hisia naye. Sawa, mimi natoka. Ungependa nikuletee zawadi gani?
Epo.
Nilikupa moyo wangu, ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa.
Hiyo pesa ni ya nini?
Pesa tuliyokubaliana jana usiku.
Kwa mapenzi ulionipa jana usiku, hiyo ni zaidi ya pesa. Asante sana, baki nayo tu, na asante kwa zawadi ulionipa nzuri jana usiku. Mungu wangu, nimesahau kuchukua namba ya simu.
Mariam, mke wangu, mke wangu, Mariamu.
Huyu ndo narudi sasa hivi, sio?
Kuna gari ya bosi ilikuwa ina tatizo, kwa ikanilazimu nipambane. Leo asubuhi ilikuwa nasafiri naenda Mara, Nilikuwa sina budi zaidi ya kupambana.
Kwa hiyo kama ulikuwa bize ukashindwa kupokea na simu zangu pia.
Ukweli nilikuwa bize sana.
Huo ubize wako wa kazi ingekuwa vizuri zaidi ungeweka kitandani ili kumfurahisha mkeo. Sio unaendekeza kazi tu alafu kitandani hamna kitu.
Ah. Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo ushawaka. Tomboy in love, hakuna njia ya kurudi. Tomboy in love, walisa nimeanguka. Mke wa boss, penzi hili linanitesa. Lisa alikuwa na tabasamu la mwezi, machoni mwake kulikuwa na siri yenye uzito.
Mjengo. Mjengo.
Nilimwambia nataka tu kuwa rafiki, si kingine, lakini penzi alikujua mipaka. Boss alipokasirika, nyumba iliwaka moto. Lisa na mimi tukakimbilia kivuli chetu.
Chai tayari.
Kwa nini umeingia chumbani kwangu bila hodi?
Lakini nimegonga sana hukusikia.
Yaani nimefanya kosa sana kutoka na wewe na kurudi usiku sana. Nimemkuta mume wangu tayari yupo ndani. Na sikuwahi kuanza kabisa kumkosea mume wangu.
Hiyo imetokea tu kama bahati mbaya, lakini muda mwingine ni vizuri kumuonyesha kuwa unaweza kufanya kama yeye anachofanya,
Ah. Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa
Au sio mama mjengo?
Unasemaje wewe? Yule ni mume wangu mimi. Nampenda sana tena zaidi ya sana. Na usitegemee kuna siku nitawahi kuja kumkosea.
Freshi.
Sikiliza. Kuanzia sasa, punguza kabisa mazoea na mimi. Ibaki kuwa bosi na mfanyakazi. Kule kunizoea zoea, kwanza mume wangu hapendi. Na mimi siko tayari kabisa kumkosea mume wangu. Kwa hiyo kuwe na mipaka. Hiyo umenielewa?
Unamaanisha nini yani?
Yaani sitaki kabisa mazoea na wewe. Kuwe na mipaka baina yangu mimi na wewe kama zamani.